Kwa hiyo naamini ile kichwa cha mwandazimu kisha kutotoka. Sasa hivi tumekuwa watu wenye vichwa tuna akili timamu.
Hali gani na jambo, karibu sana mwana michezo, tuje kupata ulumbi na ukwasi wa kimichezo. Tuko na Mzaramo wa Simba, amejiandaa vilivyo, yupo kwenye Irizar kuelekea Ngorongoro kwa ajili ya kwa lengo la kwenda kufanya uzinduzi wa jezi. Mambo ni mengi mitandaoni, lakini tutazungumza mengi ambayo yanahusu michezo. Mambo ni mbalimbali, unatakiwa ukae 24/7 Media kupata update mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sole. Mzaramo, kwema?
Niambie shwari.
Umetulia?
Naburudika basi unajua. Niko naburudika hapa.
Mzaramo wa kwanza kupanda Irizar.
Mzaramo wa kwanza kupanda Irizar. Kabisa kabisa. Wengine hawajapanda. Wako wachezaji wa Azam labda wamepanda. Yupo Mzaramo. Mzaramo nani? Midimau sio Mzaramo. Mzaramo nani? Abubakar Salum Shwaboy hakuwepo eh?
Hajawepo.
Inawezekana ikawa Mzaramo wa kwanza kupanda Irizar. Irizar original.
Kuna Irizar fake.
Si hapo mabasi siku hizi Irizar zile za nani za Kichina sijui si zipo mabasi unayaonaga huko eh?
Kwanza unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kupanda Irizar lakini pia kuelekea Ngorongoro kwa ajili ya uzinduzi wa jezi?
Najisikia vizuri lakini nimshukuru Jayrutty kwa kuweza kuniona au kutuona baadhi ya watu kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye Irizar tunaenda, lakini wenzetu jana wameondoka baadhi wengi wengi, umeona lakini mimi najisikia fahari kubwa kwamba mimi nimeanza leo, lakini naenda Ngorongoro na Irizar ambayo sikuwahi kufikiria kwamba nitapanda nitaenda. Kwa hiyo nimeandika historia yangu leo ya kwanza.
Kumbe kuna tofauti ya kwenda Ngorongoro na kuna tofauti na kwenda Ngorongoro na Irizar.
Na Irizar ya utofauti. Kwa sababu si umepanda gari yenye thamani. Umepanda gari yenye thamani unakwenda kwa sababu tulikuwa tunaisikia tu. Sababu kama mfano zile Yutong na nini zile nishapanda. Tumeenda Zambia sisi, tumeenda na basi la Simba. Levy Mwanawasa pale tumekwenda pale mpaka babake Clatous Chota Chama amekuja pale na nini. Kwa hiyo ina maana leo nimeandika historia ambayo nakwenda Ngorongoro na Irizar.
Kufanya mambo mengi sana, kuna utalii kule lakini pia kwenda uzinduzi wa jezi. Matumaini yako ni yapi kwa kuhusiana na jezi? Maana tumeona msimu jana amezifurahia jezi la msimu huu. Unaona akifanya mapinduzi makubwa sana kuboresha zaidi.
Naamini mzigo utatoka. Unajua tumemkopesha imani, basi naamini atatulipa fadhila. Ameona wana Simba tumepapania sana kununua jezi. Yaani hili kwanza niwasifie wana Simba wenzangu, tumenunua sana jezi. Kwa hiyo naamini na yeye atatoa zaidi ya hizi ambazo tulizovaa. Atatoa mzigo mzito, na yeye kaona wana Simba waungwana, lakini na yeye tunaona uungwana wake, unaona anafanya maendeleo kama hivyo. Simba tulikuwa tunatumia Yutong tokea hiyo, lakini sasa hivi tunabadilika, sasa inakwenda Simba ya Simba inakwenda kubwa. Lakini kwenye uwekezaji wa jezi, tajiri Jayrutty ametoa hela nyingi sana sana, ametoa hela nyingi kuibrand Simba, kuipa heshima yake Simba. Huko nyuma tulianza kwa hela ndogo ndogo sana, tumepigika sana, lakini yeye kaiongeza thamani. Naamini katika miaka yake alionaniu, ikiwa hiyo mingine atakayekuja baadaye mwingine, naamini yeye aachi, na sisi hatutakubali yeye aache kwa hichi alichokifanya, hatutakubali.
Anaweza kaleta
Bwana utatengeneza ugomvi na wana Simba.
Anaweza kaleta ndege.
Bwana we, huko ndo ninapopaona, lakini ndege inakuja kulingana na sisi tunampa yeye thamani gani. Ni kununua jezi kwa wingi, umeona, kuhakikisha kwamba tunakataa kuvaa jezi feki, tunavaa original, ili mradi kumtia moyo na yeye aendelee kuwekeza na kuifanya Simba iwe kubwa. Kama kawaleta hizi ndege za chini, kwa nini asilete ya juu? Kama wana Simba tutajitokeza kununua jezi kwa wingi na kwa wingi, lazima itakuwa hiyo hiyo unalolisema hiyo, naamini ipo kwenye ndoto yake. Wana Simba tu tunatakiwa tushikamane, tuhakikishe hatuvai jezi feki, tunavaa jezi original, tunakuwa na yeye tumemsupport, tunakuwa tumemheshimisha. Kwa hiyo na yeye unajua ana mapenzi na hii klabu. Sidhani kama unaweza kumuona leo akaende akawekeze kwenye klabu nyingine, sidhani. Lakini kuwekeza kwenye Simba hii naamini kwamba amefanya kitu kwenye klabu yake anayoipenda.
Unaweza ukaona kwamba hapati kikubwa kidogo kile kile, lakini mnagawana wote. Sasa kama hii unaona umefanya, unaona kapiga hizi gari ili zakatuletea pale, wachezaji wanapanda, lakini ukiangalia amesema atachangia kujenga uwanja. Sasa uone mzee. Sasa unajiuliza yeye kapata ngapi? Lakini sasa kama wana Simba tutapambana kuhakikisha tunavaa jezi original kwa wingi, basi nina hakika atafanya makubwa. Ndege ya juu lazima tuipa aeroplane, lazima tupande, sio kila siku tunaenda na uso wa kima au tunaenda kwenye aeroplane za kukodi. Lazima tuwe na wetu wenyewe.
Mwitikio wa mashabiki umekuwa mkubwa sana baada ya pale klabu ya Simba kutangaza baadhi ya viingilio au pesa ya usafiri ya kuelekea Ngorongoro. Muda mchache tu mabasi yameshajaa. Pengine Simba tunajua ni moja ya timu ambayo inapendwa sana na mashabiki wake na wanaisupport kwa ukubwa zaidi, ila kwa hili limekuwa kama kubwa zaidi. Mzaramo, kitu gani ambacho nadhani kimepelekea hadi wana Simba wamefanya kitu kama hicho?
Unajua Simba tumepoteza ubingwa wa ligi misimu hii inakwenda mitano, sio eh? Misimu yote mitano ilitakiwa kama watu wafifie, lakini kwenye Simba sasa hivi tunaona tushachukua makombe mawili toka naamini kabisa Jayrutty kaja na neema, kwa sababu kaingia tu tumekosa cha ligi, umeona, na tumekosa ni kwa sababu, lakini umeona kwenye hivi vikombe vingine viwili tumechukua, ina maana kaja na neema, umeona. Kwa hiyo kama tutaendelea kuna nini hivi wana Simba sasa tutazidi kuibrandi Simba na kuhakikisha kwamba kila kwenye tukio tunajazana kwa wingi. Wana Simba hawana jambo dogo. Hiyo mechi hizo makombe tuliopoteza, lakini watu walikuwa wanajitokeza bado kwa wingi. Sasa hivi naamini tunakwenda kwenye Simba ya mafanikio, basi naamini kwa neema yake alionayo tunaweza tukachukua hata kombe la klabu bingwa. Sio hii nakwambia. Kwani Simba sisi ndo tunaanzisha kila kitu alafu wengine wanafuata. Kwa hiyo tunaanza kuchukua hata klabu bingwa. Kwa hiyo ina maana tuendelee kuisupport Simba yetu kwa nguvu, bidhaa za Simba original tununue, ili mradi hawa wawekezaji waweze kutusaidia kwenye kusajili wachezaji wa ghali, lakini kwenye kuhakikisha wao wasikubali kuona Simba imesajili mchezaji wa quality hii kwa bei ya chini, ina maana wao hawawezi kukubali. Ili Simba ikifanya vizuri na biashara ndo inatoka. Kuna mwingine tumeumbwa tofauti, mwingine timu ikifanya vibaya na sinunui mimi, achana nayo hiyo kitu, ikija kufanya vizuri ndo. Kwa hiyo ina maana wale tusiwapoteze. Simba ikifanya vizuri ina maana ikifanya vizuri hiyo, kwa hiyo ina maana watusajilie vizuri na wachezaji wajitume kuhakikisha kwamba hii klabu tunaipa thamani kubwa sana.
Mzaramo, jana kulikuwa na mkutano wa Rais Wallace Karia, na kitu kimoja ambacho amezungumza ni kuhusiana na zile tuhuma za baadhi ya mashabiki na wanachama wa vilabu mbalimbali ya kwamba kuna baadhi ya vilabu vinafanya makosa ya kujirudia rudia. Sasa wametoza pesa, mwisho wa siku wameona waongeze sheria nyingine ya kukata alama 5 kwa watakaojirudia. Pengine tuangalie madhara ya kukatwa klabu alama 5 na ipi faida kwa vilabu vingine ambavyo vinakandamizwa kuhusiana na hizo alama 5.
Hii tutaheshimiana. Kuna klabu ina hela nyingi sana haina kazi. Sawa sawa, eh? Ina hela nyingi sana haina kazi, lakini kwenye kudaiwa kwa watu, kuwadhulumu watu ni namba moja. Yaani wao hela ya mambo ya haina kazi wanayo, lakini kudhulumu wachezaji wakiwaacha wanadai ni nani. Kwa hiyo ina maana wameweka hiyo, ina maana kwenye ile hela unaona ilikuwa wanaweza kufanya jeuri. Kwa hiyo kama watakata alama 5, hilo ndo jambo zuri, ina maana waache lile jambo wanaofanya baya. Lakini kama watajitahidi, nimeona wataleta vipimo, hiyo vipimo ndo viwe kipaumbele katika mechi kubwa zote, mechi kubwa kubwa viwe vinaanza kutangulia vipimo na vinakwenda vipimo baada ya mechi. Itakuwa jambo zuri, itakuwa hatulaumiani bwana, hawa wazee wa ndano, hawa wazee wa utuli. Haya mambo yataisha kwa sababu yalitokea mengi na yalianza kutoka kwa wenzetu. Azam Complex kule uliona mabomba yamekutwa vyumbani yakatrend sana, kamera ikawekwa tepu wakati wanachomana isionekane. Kwa hiyo ina maana vitu vingi vilifanyika, kwa hiyo ili kuviepia, na walikimbia kule wakaja kwingine huko. Kwa hiyo ina maana ikiwepo hiyo, mpira wetu utakuwa wa ukweli. Wamemaliza hilo, walihukumu na jambo la marefa tu. Wakimaliza na marefa, mpira wetu utakuwa mtamu kama asali.
Kutokana na hizo adhabu ngumu ambazo wameziweka, soka letu tunaliona wapi? Maana katikati kulikuwa na baadhi ya maneno kwa wadau wa soka mbalimbali, lakini kutokana na sheria ambazo zimeletwa kwa sasa kuelekea msimu ujao, ni kama wanataka boreshe soka, unaliona wapi MZARAMO?
Pamoja na hivyo, mimi labda nikwambie kila siku tunavyokwenda, kwanza Watanzania wanapenda mpira, lakini pia na dua zetu na vile tunavyojali, naamini mpira wetu unakuwa. Leo timu yetu ya wanawake inaingia uwanjani leo. Walishamtafuna South Africa ambayo nadhani alikuwa mwaka jana bingwa mtetezi. Wamemfunga na mechi ilikuwa ngumu sana, lakini leo tunaingia tunatupa karata yetu nyingine ambayo inaweza kutufanya sasa tukaenda mbali. Kwa hiyo ina maana hata ukiwaangalia wale watoto wadogo walokwenda nani Twiga, sio? Wale umeona walichokifanya, lakini na wakubwa pia nikiangalia kuna mechi tumezicheza ni ngumu. Ukiangalia mechi ya Morocco, kama sio karima ya mwamuzi huenda kwenye penati tungemuondoa. Ina maana sie tungeweza kufika mbali zaidi. Kukaa umeshikilia bomba na Morocco, tunashambuliana, tunamtafuta mpaka mwamuzi anakuwa msaada kwake. Hiyo timu yetu imeimprove, mpira wetu sasa hivi unakuwa. Tuwashukuru viongozi wanaoongoza ligi yao. Mpira wetu unakuwa, lakini na wachezaji tunaomba hizi kuweka akademi, umeona wanaojifunza vituo hivi vinasaidia kwa wale wachezaji kuja kuwa wakubwa. Kwa hiyo naamini ile kichwa cha mwandazimu kisha kutotoka. Sasa hivi tumekuwa watu wenye vichwa tuna akili timamu.
Swali lingine ambalo amejibu Wallace Karia kuhusiana na wachezaji kukosa bima na kupelekea kuenda kutibiwa kwenye baadhi ya hospitali mbalimbali. Amesema kuelekea msimu ujao atahakikisha anaboresha kila mchezaji anakuwa na bima yake ili mambo yaende sawa sawa.
Hilo jambo zuri kwa sababu kuna timu ambazo ndogo ndogo zilivyo, mchezaji akiumia wanamtupa, wanamuona tena hafai. Kwa hiyo kama atakuwa na bima, bima inaweza kunaniwa na kwa hata yeye mwenyewe haina shida. Ina maana hata watu, unajua watu wa mpira ukiangalia wote, sisi watu wa Simba, watu wa Yanga, ambayo wengi tuko kwenye hiyo. Lakini ukija mchezaji kama hata anacheza timu nyingine tulipuli nini, tukiona akiumia mara nyingi tunajitoa kwenye kumchangisha kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Kwa hiyo hatupendi kumuona mchezaji anaathirika kwa ajili ya kitu chetu tunachokipenda.
Nikwambie kitu kimoja kuhusiana na watani wako wanakuambia jezi namba 6 atakuja kuzima kila kitu.
Haina shida, tunasubiria. Namba 6 ile waliitangaza, waliipigia, waliikodia mpaka bendi, walifanya kila kitu, waliipigia mpaka paredi. Mwisho wa siku akaja Skudu Makudubela. Kaja Makudubela bwana. Kwa hiyo sisi hatushangai hiyo namba sita, namba sita, tunajua mwisho wa siku anakuja hivi. Kwa hiyo kama wanasema hivyo, wala si hatuna shida, tutawasubiria. Huyo ni mchezaji wao, basi tutaona kitakachojiri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni MZARAMO wa Simba. Tumezungumza mengi ya kimichezo na tumepata update mbalimbali ambazo tulikuwa tunazungumzia na umuhimu exclusive kipaumbele chetu 24/7 Media. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Manda Sule.